Mimi niseme mimi ni mzalendo wa Kenya na mimi nashughulikia Wakenya wote, na lazima tuanze kuambiana ukweli. Na mimi nimeshutumiwa sana na viongozi katika Northern Kenya wakiongozwa na Aden Duale na magavana na ma MPs ya kwamba mimi sipendi Wasomali, ya kwamba mimi nachukia Wasomali, kwamba jamii yangu ya Mlima Kenya tuko na matatizo na Wasomali. Hiyo ni uongo mtupu. Ndugu yangu, vile ilifanyika ni kwamba Aden Duale ni kibaraka ya William Ruto, na William Ruto aliponitoa kwa ofisi, hata akijua ya kwamba watu wangu, jamii yangu ndio ilimpatia kura karibu milioni 4 kumfanya yeye kuwa rais, alifanya mpango vile ataunganisha Wakenya wote kupigana na kuangamiza jamii ya Mlima Kenya, ile inaitwa 41 versus 1. Na mtu mmoja alipewa hiyo kazi ni Aden Duale, afanye juu chini jamii ya Mlima Kenya ikosane na jamii ya Wasomali. Na ndio akaanza kunitupia makombora kusema mimi ni mkabila, mimi nachukia Wasomali, Wasomali na Riggy G hawezi sana, Wakikuyu na Wasomali wako na matatizo. Ndio William Ruto afaulu kukosanisha jamii ya Mlima Kenya na watu ya Somali. Nikiwa kiongozi pale Mlimani, nitafanya kila juhudi kuhakikisha ya kwamba uhusiano kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, hatutakubali Ruto aingilie kupitia Duale, kwa sababu Ruto ndio anatumia Duale, na Duale ndio mwenye kuleta uhasama na fitina na propaganda ya kwamba sisi tunachukia Wasomali. Kama tungekuwa tumechukia Wasomali, si tungekuwa na shida nao Karatina, tungekuwa na shida nao Nanyuki, tungekuwa na hao shida Nakuru. Sisi na Wasomali ni kitu kimoja, na huyu Duale hawezi ongea kwa niaba ya jamii ya Wasomali. Yeye anasema ati ndio kingpin ya Wasomali, ati kama yeye ameongea Wasomali wameongea, kama yeye amefurahi Wasomali wamefurahi, kama amekula Wasomali wamekula, kama ameshiba Wasomali wameshiba. Sasa yeye anataka kuunganisha jamii ya Mlima Kenya na jamii ya Wasomali. Jamii mbili katika Kenya zimeishi kwa amani, zimefanya biashara pamoja, ya kwamba Wakikuyu wamechagua Msomali akuwe mjumbe wao. Hapa Thika kuna mzee alikuwa anaitwa Ali Kabati, amechaguliwa na watu ya Thika Wakikuyu mwaka 20 kuwa deputy mayor. Wakikuyu wanaenda wanasema huyu mzee hana dhuluma, anapenda haki, ni mtu ya maendeleo, hana ubaguzi, wanamchagua. Wewe Aden Duale utaingia katikati ya Wasomali na Wakikuyu na njia gani? Hatuwezi kubalia wewe. Na mimi naomba jamii ya Wasomali, tafadhali msiangukie hiyo propaganda ya uongo ati Rigathi Gachagua anachukia Wasomali. Rigathi Gachagua anachukia Wasomali namna gani? Na jamii yake ya Mlima Kenya anapenda Wasomali. Mimi mwenyewe Rigathi Gachagua nafanya biashara na Wasomali. Iko mzee mmoja anaitwa Abdurrahman Abdi, rafiki yangu, tumefanya naye biashara mwaka 30. Na wacha nikwambie ndugu yangu, mimi napenda Wasomali sana kwa sababu rais alikuwa pale Mandera July 2023, akasema barabara ya Mandera na Ramu ijengwe. Hakuna. Akasema public street lighting ya 27 million ifanywe. Alikuwa hapo July 2023, hakuna. Alikuwa pale mambo ya Mandera water supply 2.4 billion, not one, hakuna. Alikuwa pale Kiloweri water pan ya 72 million, alikuwa hapo, ilikuwa launched on 4th May 2024, hakuna. Yeah. Aya, alikuwa pale Guyu Tita water pan ya 139 million, hakuna. Unajua hii maneno ya kudanganya Wakenya, na ndio William Ruto atapata kivumbi tukienda kwa kura. Hajaelewa Wakenya wamejua ni mtu ya uongo na wanataka kumfukuza aende nyumbani. Na pahali amebaki kudanganya watu ni hii Northern Kenya na kwao. Wakenya wengine wote wamemgundua. Nilisikia akisema pahali yako na umaarufu ni Northern Kenya kwa sababu watu hawajagundua uongo wake. Na ameshika hao viongozi wote wanashikana na yeye kunyanyasa watu ya Northern Kenya. Alikuwa Garissa. First January alikuwa pale 2024.
Our Kadera water project haijafanyika. New Tana River Bridge not complete. Alikuwa pale new chain link fence for Garissa airstrip hakuna, haijakwisha. Unaona, yeye anaenda pale anasema hii na hii na hii. Yeye alisema kutakuwa na stima, mtakuwa connected kwa national grid. Alisema national grid ile yenyewe, tuache mambo ya generator, ikuwe connected kwa watu ya Wajir, kwa watu ya Mandera. Hakuna, there is nothing. I am very, very saddened by what is happening in northern Kenya. It's a very sad state of affairs. And I think time has come for a leader in this country to speak for the people of northern Kenya and to help them to liberate themselves from bad leadership, from theft of public resources, and from being trampled upon by their own leaders whom they have elected. I think somebody must help the people of northern Kenya. Na mimi mwenyewe historia ya nchi hii ikiandikwa, nitachangia kiasi kidogo kusaidia watu ya Northeastern Kenya, Northern Kenya. I'll help them. And the way to help them is to tell them what's going on. I must educate them. I must give them information going forward. And they can be sure nobody can stop me, nobody can intimidate me, and nobody will come between me and the people of Northern Kenya. Duale, ukitaka kuitana press kesho unitukane, nitukane. Niliona hii kijana anaitwa Junet ananitukana jana usiku na ni sawa. Yeah, yeye aliiba pesa ya baba. He stole his money ya campaign akaanguka. He betrayed baba when he was alive, he is betraying him when he is dead. Mdomo mrefu ya kutukana watu na hakuna kazi inafanya, ni wizi mtupu. You know? So now it is unfortunate that a Muslim anaweza iba pesa ya mzee alikuwa anataka kuwa president, pesa ya agents anakula, anaanguka uchaguzi. It is unfortunate. It's not in conformity with the Muslim, with the Islamic faith, you know? And anajifanya he was trusted. And mtu anakutrust na pesa yake ya kumsimamia agency, hiyo pesa unakula alafu anaanguka. You know, it is very bad. Na then ukiitwa kwa TV kazi yako tu ni kutukana watu na kutukana viongozi. You know? Mimi ni kiongozi wa Kenya. Na hata ukinitukana ujue huyu William Ruto mnatembea na yeye, mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais. Without ile kura nilimtafutia hangekuwa rais wa Kenya. Na hiyo kura nitaitafuta kumtoa. And there is nothing you'll do. So wewe enda tu kutukana sisi, ututukane sisi, ututukane sisi ni sawa. Lakini sisi tutasimama na ukweli, tutasimama na haki, and the time has come. The people of Northern Kenya must be assisted by Kenyans of goodwill, Riggy G being one of them, to give them proper information of what is happening and the way they have been persecuted by their own leaders, the way they have suffered under their own leaders, the way their money has been stolen, the way they have been denied facilities by their own leaders, the way money meant to meant them has been diverted for personal use. Na leo ningetaka niambie jamii ya Wasomali, kama muko na rafiki katika Jamhuri ya Kenya, ni huyu Riggy G ako hapa anasimama. Mimi ni rafiki wa dhati wa ukweli wa jamii ya Wasomali, kwa sababu jamii yangu ya Mlima Kenya na Wasomali sisi ni kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara, sisi ni watu ya kujitafutia, sisi ni watu ambaye tuko na bidii. Sisi watu ya Mlima Kenya na Wasomali tunafanya biashara pamoja, na katika uchumi wa Jamhuri ya Kenya, jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya tunachangia kiwango kikubwa sana kuendeleza uchumi wa Jamhuri ya Kenya. Na jamii ya Mlima Kenya na Wasomali hatuwezi wachana. Sisi ni kama chanda na pete. DNA ya Wasomali na DNA ya watu ya Mlima Kenya ni moja. Sisi ni watu ya bidii, sisi ni watu ya biashara, sisi ni watu ya kutafuta, na sisi ni watu ya kwenda kila pahali katika Jamhuri ya Kenya kutafuta. Pale Karatina, bucheri zile zote zinatuzia nyama ni za Wasomali. Pale Nyeri Town Wasomali ndio wenye kuvuma. Hii Thika wamejaa hapo. Pale Nakuru wao Wasomali wako kila pahali Kikuyuni. Tunafanya biashara pamoja. Hapa hii Eastleigh, siku tulikuwa na ile Garissa mall, tuko na hizi mall zimekuja. Ile biashara iko hapa Eastleigh ambayo inasimamiwa na Wasomali. Hizo maduka ambayo wamekomboa ni za watu ya Mlima Kenya, na wanaketi pamoja, Ongea pamoja. Ile biashara iko hapa Eastleigh inashikiliwa na Wakikuyu. Wakikuyu ndio wachuuzi, wanaenda pale kwa Wasomali, wanabeba mali bila kulipa, bila kuandikania, wanaenda wanauza, wanachukua faida yao, jioni wanaenda wanalipa wafanyabiashara yao Wasomali. Hii Eastleigh bila Wasomali na Wakikuyu hakuna biashara iko hapo, na sisi hatuwezi wachana, kwa sababu sasa hawa watu ya Mlima Kenya wakikosana na Wasomali watatoa mali wapi ya kuenda kuuza? Hawa Wasomali wakisikiza Duale wakosana na watu ya Mlima Kenya, customer yao watatoka wapi? Uhusiano wetu na Wasomali ni maisha yetu na kesho yetu. Na mimi nikiwa kiongozi katika Mlima Kenya na kiongozi wa Kenya, sitakubali Aden Duale na vibaraka wake wakuje katikati yetu na Wasomali. Na mimi nikwambie ndugu yangu, ukitaka kujua sisi na Wasomali ni kitu kimoja. Pale Nanyuki iko constituency inaitwa Laikipia East. Pale 99, 90, 90% ni Wakikuyu. Iko Waturkana, iko Wamasai, iko Wasamburu na iko Wasomali 1%. 1% only. Kijana anaitwa Dedi mwaka 2017, Msomali, amepigiwa kura na Wakikuyu, amekuwa mbunge wa Laikipia East, aongoze Wakikuyu. Itakuwaje jamii inasemekana imechukia Wasomali inaweza chukua Msomali imchague aongoze hao? Hiyo ni upuzi na ni ujinga na ni mambo haiwezekani. Imekuwaje Wakikuyu pale wameshikana wamesema wewe Msomali tuongoze? Hapa Kamukunji, huyu mheshimiwa Hassan, Wasomali hapo ni 17%, Wakikuyu ni 54%. Hao Wakikuyu wamechagua mara nne awaongoze. Itakuwaje useme ati hii Wakikuyu wanachukia Wasomali na Wakikuyu wenyewe wameshikana wamechagua Msomali awaongoze? Ukiona watu wanakubali jamii ingine iwaongoze ni kwa sababu ya urafiki na kuaminiana katika hizo jamii mbili. Nimeona ilikuwa kwa gazeti, Governor Mandera anajenga 120 flats hapa karibu na Parklands. Alikuwa na kesi na shule, iko shamba ya shule wanapigania na shule. Hizo flats 120, cost of building a flat in Nairobi is about 20 million, ambaye naye inakuja inauzwa 30 million. That is a cost of 2.4 billion. Huyu governor alikuwa speaker juzi. Hii pesa ametoa wapi? Lazima watu ya Mandera wajiulize kwa nini, what is the relationship between hii mjengo ya 2.4 billion iko Nairobi na kukosa any facility in Mandera? Hawa waheshimiwa, na mimi sina ubaya na hawa, lakini lazima ukweli usemwe. Hii malls yote iko hapa ni yao, mahoteli yote ni yao, eh? Maflats ni yao. Lavington wamenunua, South C wamenunua. Mimi sisemi wasinunue. Kama wako na pesa, kwa nini hawezi jenga Garissa? Kwa nini hawezi jenga Mandera? Kwa nini hawezi jenga Wajir? Kwa nini hawezi jenga Isiolo? Kwa nini kila kitu inajengwa hapa Nairobi? Kwa nini hata hii pesa kama mnaiba, kama lazima muibe, si mpeleke nyumbani? If you have to steal, it's okay. Si muibe alafu kuliko kujenga Eastleigh, kuliko kujenga South C, kuliko kujenga Lavington, mwende mjenge Garissa, mwende mjenge huko huko. Mkija hapa Nairobi kutembea, Monarch Hotel ni hiyo watu waheshimiwa, Amara Gardens waheshimiwa, yeah? Ukienda Dubai waheshimiwa, ukienda, nilikuwa Cape Town nikiwa deputy president, naoneshwa maflats ya waheshimiwa kutoka Northern Kenya. Nilikuwa Dubai naambiwa hii estate yote ni ya waheshimiwa kutoka Northern Kenya. Sasa hapa Karen wamenunua kila kitu, wanajenga hapa. Hatusisemi hii waheshimiwa wasijenge, hapana, ni haki yao, lakini si wafanye kazi nyumbani. Why are you building malls when there are no schools where you come from? Eh?
Gavana wa Mandera kwao nje, there is no school hapo nje. Mtu amenipigia simu, watu nasoma kwa miti kuliko hii. Hata kama ni pesa yako hii 2.4 unajenga maflats hapa, si usikilie watu ya nyumbani huruma, uchukue 50 million peke yake out of 2.4 hapo nje kwako, uende ujenge kashule kazuri, watoto yenu hapo nyumbani wasomee. Na mimi naambia hao viongozi, unajua walikuwa naita mimi mkabila kwa sababu William Ruto alimwambia hawa, huyu Riggy G tumekosana na yeye kwa sababu ya kuongea ukweli, na nyinyi mchunge, akija kuambia watu wenyu ukweli mtapata shida. So nyinyi mumbandike jina ni mkabila, anachukia Wasomali, ndio akiongea asisikizwe. Lakini Wasomali wamejua ukweli, Waborana wamejua ukweli. Riggy G ndio rafiki yao na ni mtu ya kuongea ukweli, na mimi na jamii ya Wasomali na Waborana ni watu ya ukweli. Wacha ukweli sasa usemwe. For how long watu wa Mandera, watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo wataendelea kuumia na pesa iko ya kufanya kazi? Mimi nilisema juzi, si kusema watoto wa Wajir wasikuje Kiambu, hapana. Nilisema ni makosa watu ya Kiambu wajenge mashule, watu ya Wajir wapatiwe pesa wajenge mashule, wakatae kujenga, wakule hizo pesa, alafu watoto ya Wajir wakuje wasukume ile ya Kiambu. Hiyo nilisema si haki. Sisi ombi letu tungetaka watoto wote wa Kenya wajuane na wapendane. Sisi tungetaka watu ya Mandera wajenge mashule kubwa kama Alliance. Watoto ya Mandera 20 wakuje wasomee hapa Kiambu. Watoto 20 waende wasomee Mandera. Watoto ya Nyeri waende wasomee Wajir. Watoto ya Wajir wakuje Nyeri. Watoto hao wajuane kwa sababu ni wa Kenya. But it is not fair. It is not fair to the rest of the country ya kwamba viongozi wengine Kenya wajenge mashule, watumie zile pesa serikali imetoa wajenge mashule. Wale viongozi wa Northern Kenya hizo pesa wakule, waibe, watumie, wakose kujenga chochote, alafu wao watoto wakuje wasukume hao. It is very unfair to those children. Na mimi niambie watu wetu wa Wajir and Garissa and the truth, hao viongozi wanakosea nyinyi, kwa sababu kama kuna watoto werevu ni hawa kutoka Somalia, so, the Somali children. Hawa watoto tukisoma na hawa high school walikuwa wanakuja na marks iko chini kwa sababu ya ile condition iko huko, hakuna facilities, so wanakuja na marks iko chini. Hawa watoto walikuwa wanahangaika tu the first one year wakiwa form 1, wakifika form 2 wana catch up na kupita sisi. Hapa University of Nairobi watoto kutoka ya Somali ndio walikuwa wanashinda sisi wakiwa number 1 kwa class. Hao watoto ni vile tu wamekosa facilities nzuri wasome. Na mimi naambia hao viongozi, mnasema nyinyi ni Waislamu, mnasoma Quran, mbona mnadhulumu watoto wenu? Wale watoto mumezaa, watoto ya dada yenu, mnawadhulumu kwa nini? Mbona mnanyima hii watoto nafasi ya kusoma kama watoto wengine wa Kenya? Pesa mumechukua, mko nazo. Mbona hizi pesa mnaenda kujenga maflat, mnaenda kujenga malls kuliko kujengea watoto wenu? Na hao watoto ni watoto wenu, na nyinyi mnasema ni Waislamu, ati mnafuata Quran. Mimi nimejaribu kuuliza Quran inasema nini? Inasema haitaki dhuluma. Kwa nini mnadhulumu watoto wenu? Wa wale wazazi wenu wamechagua nyinyi, mnawadhulumu, mnawanyima haki yao kama watoto wa Kenya. Na pesa mumechukua kwa serikali, pesa mumechukua ya CDF. Kwa nini Mungu hawezi gusa nyinyi mkuwe na huruma? Mhurumie hii watoto, muwajengee madarasa nzuri, muweke stima, muweke choo, muweke maji. Rais hana haja na watu ya Northern Kenya. Rais anatafuta kura. Hiyo maneno hapana iko kwa kichwa yake. Rais William Ruto saa hii kichwa yake imeharibika, anatafuta tu kura kwa sababu anaona ataenda nyumbani. Kazi yake ni kuzunguka, kupeana uongo na kuhonga watu. Na niseme mimi nilipokuwa deputy president, hiyo mambo ya msaada ya dharura kukiwa na shida ilikuwa chini ya ofisi ya deputy president. Kuwa na kiangazi, niliita mkutano haraka kama deputy president, nikaita magavana, nikaita MPs, Nikaita NGOs, nikaita development partners hao wazungu na kila mtu. Nikaambia disaster ndio usaidizi ukuje. Mimi mwenyewe nilikuja Garissa, nilikuwa Tana River, nilikuwa Mandera. Hakuna siku nikiwa deputy president kulikuwa na njaa na kiangazi one month sijaita mkutano. Tangu hii kiangazi ilianza, huyu mtu ya Ruto anaitwa Soprano, hakuna mkutano ameita. Na hao wabunge wenu na magavana hawaongei. Saa hii wameona nimeanza kuongea ndio wanakimbia kimbia. Na unajua jambo la kusitikisha sana na nina huzuni sana, ile chakula iko mchele, iko maharagwe, kuliko bonga watu. Watu unapelekea watu ya Kinangop pahali iko viazi kwa shamba imejaa, ati unapelekea hao maharagwe, unapeleka mchele. Hii msaada hii wabunge wangeongea waulize, hii maharagwe na mchele kuliko ipelekwe Northern Kenya pahali inahitajika. William Ruto na Kindiki wanatumia kufanya campaign hapa kwa Wakikuyu. Hii chakula wanachekelewa, hakuna mtu anako na haja na hiyo chakula. Hii watu ya hapa mlimani wamejitosheleza na chakula, iko chakula ya kutosha. So ile chakula ambayo ingetumika kusaidia watu wa Wajir, Garissa, Mandera, Marsabit, Isiolo, Tana River, Turkana, chakula hiyo yote Soprano amechukua, anazunguka nayo hapa akiongea mambo ati sijui fire si fire, sijui bwetse, sijui noma, mambo ya ujinga. Kuliko aite mkutano vile nilikuwa nafanya, aite donors wote, development partners, aseme kujeni, aite Red Cross, aite NGOs, aite magavanas, aite MPs, aite county commissioners, seme iko shida Northern Kenya, how do we mobilize resources ya kupeleka huko tusaidie watu wetu wasikufe. Ndugu yangu, ukifika pahali ngamia inakufa, kwa maumbile ya Mwenyezi Mungu, ngamia iliumbwa kwa njia ya kwamba inaweza vumilia kiangazi more than human beings and no other animals. Kama tumefika kiwango ngamia inakufa na binadamu na ng'ombe na mbuzi, huyu Kindiki hajaita mkutano ya dharura ya kudiscuss. Kazi yake ni kuzunguka na maharagwe na mchele na pesa huko mlimani akisema bwetse, oh sijui mimi ni fire, oh sijui mimi ni noma. Nonsense. People are dying in Garissa, in Wajir. Unaanza kusema tu wewe ni fire. What kind of fire can you be when people are dying? Na hiyo ni kazi yako. Why can't the deputy president, yule alipewa kazi ambaye hakutafuta na hakupewa na mtu yeyote, aite mkutano of the development partners, mkutano ya all NGOs, Red Cross na nani na kila mtu, governors, nini, tuseme national government itatoa pesa kiasi hii, counties mtoe pesa kiasi hii, nyinyi donor partners tusaidiane na pesa kiasi. That's what I was doing. Na mimi najivunia for the 2 years I was deputy president, hakuna mtu alikufa Northern Kenya. I was spot on. Nikipata iko shida, because mimi mtu ya kusikiza ground, ninakimbia na mobilize chakula, food and non-food items. Tunakimbia, tunaleta watu ya jeshi, wanaleta maji, wanaleta nini, tunafanya, tunaokoa maisha. Shida ya Northern Kenya as we speak today since devolution 2013, sio lack of resources, it's accountability. Tangu 2013 pesa ya devolution, pesa ya equalization fund, pesa ya CDF katika hizo kaunti tano wamereceive more than a trillion shillings. But when you go to the ground, na ndio niliona governor wa Wajir akinipigia kelele jana kusema amefanya kazi nini, watu wa mchallenge. Ukienda ground there is nothing. Iko mtu amenitumia mimi message anasema Wajir iko tu shule moja ya watoto wale hawasikii, deaf children, one for the whole county, na haina maji, haina choo. Eh? Wajir County tangu 2013 today wamepata 99.6 billion. Ukizunguka Wajir, hii pesa iko wapi?
Watoto wanasoma chini ya miti, hospitali hakuna, ofisi ya governor as we speak today haina stima. Mandera and Wajir haina stima. Last year wakati ya Ramadhani, tunaingia Ramadhani kuanzia mwezi ujao, watu walikuwa wanaenda Bulawayo kutafuta ice cubes
Wanaenda wapi?
across the border kuja kutafuta ice cube.
Somalia.
Aibu kubwa sana kwa sababu hakuna stima. Generator ile iko ni ya 1970. Hii governor Wajir wako na 99 billion, Marsabit 76 billion, Garissa 81 billion, Mandera 119 billion, Isiolo 46 billion. Barabara hakuna, shule hakuna, hospitali hakuna, slaughterhouse hakuna, nothing. There is nothing on the ground. CDF Mandera peke yake, katika the six constituency, Mandera East so far CDF wamepata 1.6 billion, Mandera West 1.7 billion, Mandera North 1.8 billion, Mandera South 1.8 billion, Banisa 1.5, Lafey 1.6. Hakuna shule. Ukija hapa Kikuyuni hapa with similar amount, mashule ya orofa kila pahali watoto wanasoma. Ukienda hapa Kajiado North, hapa Ongata Rongai niliona Wasomali wanakaa hapo wengi. Uliza hawa. Hii Kajiado North mheshimiwa anaitwa Ngogoyo, amechaguliwa juzi, amemaliza mwaka 3. Amejaza mashule Kajiado North. Watoto wa Somali na wengine wanasoma huko, wa Masai, wa Kikuyu wanasoma huko. Hii pesa ya CDF, na ndio hizi radio zimesimwa, wamekatazwa kuja kwa sababu hataki hii maswali. Mjumbe amekuwa amechaguliwa 25 years. Mjumbe pale Dadaab, I don't know, 15 years. Is nothing on the ground. Hizi pesa ndugu yangu, ungepatia hii wajumbe hapa kwetu Mlimani, every ward in Mandera would have 2 boarding schools, moja ya vijana, moja ya wasichana. Iko mpaka swimming pool, iko borehole, iko solar, inakaa kama academy. Hii pesa imeenda North Eastern, inaweza jenga Alliance High School in Wajir, watoto wakuwa wakienda huko. Inaweza jenga Mangu High School, inaweza jenga Kapsabet Boys. Hii pesa inatosha, lakini hii pesa yote hakuna. Na mimi nataka kuuliza wakaaji wa Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo, mketishe viongozi wenu chini, mwaulize hii mjumbe iko hapa ya Kiharu, kwani anatoa pesa wapi? Na muko bunge moja na mnapatiwa pesa inatoshana. Kila mjumbe anapata 150 billion every year. Yenu inaenda wapi? Why are there no schools in your constituencies? These waheshimiwa, mnaenda bunge moja, pesa mnapatiwa inatoshana, yao inaonekana, yenu iko wapi? Show us the schools. Tuoneshe shule ni hii umejenga, tuoneshe hii, tuoneshe hii. Watoto wanasoma chini ya miti. It's a shame. Ni aibu kubwa sana ya kwamba ile pesa imeletwa Northern Kenya since 2013 kuna watoto wanasoma chini ya miti. Ni aibu kubwa sana. Nimehuzunika sana ya kwamba tangu niongee, maredio za Kisomali na Kiborana walinitafuta wakitaka wakuwe na kikao nami, na wakisema ya kwamba wamesukumwa sana na watu ya Garissa na watu ya Mandera na watu ya Wajir na watu ya Marsabit na watu ya Isiolo, wangetaka tukue na kikao cha faragha tusemezane. Na hao maredio waliponitafuta, mimi nilikuwa likizoni pande ya Mombasa, nikasema ya kwamba kama wakaaji wa Isiolo, Marsabit, Wajir, Mandera, Garissa wangetaka kuzungumza nami, mimi nikiwa kiongozi katika Jamhuri ya Kenya lazima nizungumze na hao. Nikachukua ndege nikakuja, na hao maredio zote wakakuwa tayari. Kuanzia jana wametishwa, wameshurutishwa, wameuziwa uoga, kwa sababu viongozi katika Hizo kaunti tano hawataki ukweli julikane. Wangetaka kuendelea kuwadanganya wakaaji wa hizo kaunti tano ya kwamba wamekuwa marginalized na zile shida ziko huko ni kwa sababu wako marginalized. Na walijua mimi nitaeleza wakaaji kinagaubaga ni kwa sababu gani umaskini umeendelea kuenea, ni kwa sababu gani hakuna mashule, ni kwa sababu gani hakuna mahospitali, ni kwa sababu gani kuko na njaa. Na hawakutaka niongee na wakaaji wa Wajir, Mandera, Garissa, Marsabit na Isiolo. Na hao vijana wakauziwa uoga, wakaogopa na wakakosa kufika. Lakini kwa wale wachache wamefika, tutaendelea. Lakini mimi ningetaka niambie hao viongozi wa Northern Kenya ya kwamba watu ya huko si watumwa wenu. Mumewakalia siku mingi, mumewaumiza siku mingi, pesa zao mumetumia vibaya, wamepata shida. Hiyo maneno yote mmefunika, hamtaki ijulikane. Wakati umefika wakaaji wa Northern Kenya wajue ukweli, ndio waanze safari ya ukombozi, ya kujikomboa kutoka kwa uongozi baya na uongozi ya kuwaumiza na kuwashurutisha. Ni makosa sana viongozi kutisha wanahabari wasiongee na kiongozi wa Jamhuri ya Kenya, ndio wananchi wasijue ukweli kinagaubaga. Lakini niseme kikwetu, iko msemo inasema mimba ya mwanamke hata ukificha, kuna miezi inafika, ile mwezi ya 7, mwezi ya 8, lazima ionekane. Shida za kaskazini mwa Kenya lazima sasa zijulikane. Na huyu Rigathi Gachagua amejitolea kusaidia watu wa kaskazini mashariki na kaskazini, even more than I had decided yesterday, kwa sababu nimeona iko shida. If the leaders in that region do not want the people to know the truth, then there is a very big problem. Somebody must help the people of Northern Kenya. Because sasa sisi tulitaka tuongee na wananchi, tuwaeleze zile hela zimeletwa huko na serikali ya county, zile pesa zimeletwa na CDF, zile pesa zimeletwa na Equalization Fund, na hakuna maendeleo, na tuwaambie ni kwa sababu gani. Ndio waanze kuuliza viongozi maswali. Sasa hao viongozi tangu niongee wamepata shida pale, kwa sababu wananchi wameanza kuchanuka na kuelewa ni nini naendelea. Na leo ningewachanua zaidi kwa kuwaeleza kinagaubaga ni mambo gani naendelea na ni kwa nini maendeleo imekosekana pale. Lakini hao viongozi wameshurutisha wanahabari, wamewatisha, wamewauzia uoga, ndio wazee na wamama wasipate kupata mimi kwa redio. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya teknolojia. Sasa tuko na mtandao, tuko na digital platform. Mimi ninajua hata kama wamekataza sisi kuongea kwa redio, ndio watu nyumbani, wale wazee na wamama wasisikie maneno. Mimi najua vijana wetu wa Gen Z, mimi najua online warriors wa Kiborana wa Kisomali watapata hii moja kwa moja kutoka peji yangu, kutoka zile platform ziko tayari, na wale wazee na wamama watafikiwa na hii maneno. Ilikuwa ni upendo wetu kama hao wakina mama wangenisikiza moja kwa moja, lakini hao wametishwa, hizo redio sasa hakuna, lakini hii habari itawafikia. We must ashame these leaders. They deserve to be ashamed. There is no way they can abandon their people and go on with the life as if their children are not suffering, as if women are not suffering, as if there is poverty is not ravaging the people who elected them. This is wrong. It's inhuman. It's ungodly. It's unacceptable. And these leaders must be called out. Na mimi nimejitolea, hakuna pahali mimi watanipeleka. Mimi, I am one leader. I don't care. Mimi nitaongea ukweli. Na hii ukweli yangu itakuja kuokoa watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Mandera, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo. I will be your spokesman going forward, and I will be speaking for you, and I'm going to create a channel of communication between me and the people of Northern Kenya. Ndio nipate first hand information. Kama hiyo nimetumiwa, nasema there is only one school for the deaf in Wajir, and it has no water and it has no sanitation. Nimetumiwa mapicha na watu ambaye watoto wanasoma chini ya miti.
Hao wajumbe tutawaanika. Hata kama mmezuia maredio kuja, hamjaona chochote. Tutaeleza Wakenya nyinyi akina nani. Ndio saa ile mnajenga maflati hapa, mkienda kusupervise mijengo ya orofa 16, mafundi wakikuangalia wanauliza, wewe ni kiongozi wa saa ngapi? Wewe unajenga orofa 16 na kwenu watoto wanasoma chini ya miti. It's a shame. Na mnakimbia hapo msikiti kila siku mkijifanya vile mnaogopa Mwenyezi Mungu. How do you fear God? And you go to mosque every day to pray when you squander funds meant for young children to go to school, wanasoma chini ya miti, na wewe unajifanya ati vile wewe ni Muislamu. This is a shame. It's unacceptable. And these leaders must be exposed and they must be called out. The liberation of the people of Northern Kenya has begun in earnest. Na mimi ndio nitaongoza hiyo vita ya kuokoboa watu ya Northern Kenya. We must help them. Lazima tuwasaidie kwa sababu ni Wakenya wenzetu, ni binadamu wenzetu. Tusipowasaidia watasaidiwa na nani? Wale watu walichagua, they have abandoned them. Not just abandoned, they have turned against them. Because when you take money meant for schools, unaenda kujenga nayo manyumba, that is turning against your people. When you take money meant for hospitals, unaenda kujenga maflat, that is turning against your people. When watu wanakufa na drought, hakuna maji, and you are quiet, that is turning against your people. Somebody must speak for these people, my brother.